Vipi?
Poa vipi?
Safi.
Uko poa? Mbona umewahi kuamka?
Hivi sasa hivi saa ngapi?
Hivi around saa 5 saa 4 nadhani.
Asubuhi?
Hapana, bado ni usiku.
Kumbe hata hatujalala sana.
Umepumzika tu kama masaa 2. Uko poa lakini.
Kupoa.
Nilikuwa nimekaa hapa muda mrefu tunakuwaza, mwenzangu umesinzia.
Kwa mimi nilikuwa nimelala unaniangalia tu.
Lazima nikufikirie.
Nilipokuwa nafikiria nini?
Nafikiria kwa sababu nimepata kile nilichokuwa nahitaji.
Yaani wewe. Kitu gani?
Amna tu nimepata kile kitu ambacho nilichokuwa nakihitaji. So nimefurahi kwa hilo.
Tana bwana.
Yeah. Lakini Derek, nikuulize swali.
Sawa.
Hivi unataka kuniambia Nalisa hujawahi kufanya naye chochote kile?
Na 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 na.
Darky.
Sinyorita mwenye macho ya kulegea, kasura kama mtoto eh, eh. Sinyorita mwenye shepu la kuvutia, usiku silali popo. Uzuri ni kwamba nikipendacho ndo akipendacho. Uzuri ni kwamba kinguoni mimi ndo kikulacho, na yeye ndo jasiri wa moyo wa moyo ah. Na upendo ushanawiri, oyoyo oyoyo ah. My sweetie apple, sweetie banana, my sweetie pineapple, sweetie banana, my sweetie apple, sweetie banana, my sweetie pineapple, sweetie banana. I love you.
Tana. Kwa hiyo unashindwa kuniamini.
Nataka uniambie ukweli Derek. Huu sio muda wa kunificha kitu chochote. Nataka uniambie ukweli.
Nilishakwambia kwamba Nalisa ni rafiki yangu tu.
Sasa kama haujui kufanya naye chochote, unaendaga kwa kila siku kufanya nini?
Tana, nakwambia ni rafiki yangu, sasa naenda kumtembelea tu.
Ni sawa, lakini urafiki umezidi. Yaani urafiki wenu na Nalisa umevuka mipaka Derek. Sio urafiki wa kawaida. Serious, sio urafiki wa kawaida.
Okay. Wewe ulikuwa unatakaje?
Sasa fanya hivi. Mimi Derek, kwenye kichwa changu, kwenye masikio yangu sitaki hata siku moja nisikie habari zako na Nalisa. Derek, sitaki uende tena kwa Nalisa. Sitaki tena upokee simu za Nalisa akikupigia simu mara asubuhi, mara si Derek njoo, mara si nini. Hapana Derek, mimi sitaki iwe hivyo. Please, nakuomba usiwahi kukanyaga tena kwa Nalisa. Nakuomba Derek.
Mimi nifikiria itakuwa ni kitu kikubwa sana hivyo tu.
Hicho pia ni kitu kikubwa wewe ukijui tu, lakini mimi nimekuomba. Please, naomba usikanyage tena kwa Nalisa. Hata akikupigia simu, na tena ikiwezekana, wewe mblock tu. Maana sidhani kama mnajipya.
I love you. I need you.
Ni aje babu?
Poa vipi? Da, wewe
Wapi huko homo au?
niko tu home hapa nimechill.
Ah, mimi najua ndugu yangu anateseka sana mapenzi. Sasa vipi sasa leo tunatoka au?
Nini leo? Da, leo siwezi babu. Mwenyewe unaelewa situation yangu jinsi ilivyo. Shemeji yako ndo alikuwa ananipa vibe ya kutoka kwenda disco, kwenda club. Nilikuwa na vibe ya kunywa pombe. Sasa nina vibe gani? Sina hata vibe. Mimi siwezi kwenda huko. Yaani siko vizuri.
Ah, unazingua.
Tena sana sana huko club, ndo changamoto kweli. Siwezi kwenda.
Mimi leo lazima nitoke, yani lazima nikakiwashe, wewe unaelewa wewe mwenyewe.
Siku nyingine, siku nyingine, nakupromise siku nyingine. Leo siko vizuri. Wewe mwenyewe si unaelewa. Siko vizuri.
Hamna noma, ngoja mimi nijiandae sasa nikakurudia baadaye hivi. Unaweza labda ukawa kwenye mudi nzuri yani.
Basi poa, haina noma.
Hamna noma.
Siwezi kwenda kwake tena.
Are you sure? Unani promise?
Promise you.
Kweli?
Lakini Tana, hivi Tana,
No.
hivi una mpenzi wewe?
Derek. Sina mpenzi. Sina mahusiano yoyote yale. Ndio maana nimekuingiza kwenye maisha yangu. Kwa hiyo naomba uniamini kwa hilo.
Una hakika?
100%.
Sawa.
Niamini kabisa.
Sawa.
Lakini mimi pia nataka kuanzia leo Derek, usiwe tena ni mwanaume kuzurura zurura. Yaani ruti zako ambazo hazina mbele wala nyuma uzisitishe. Kama sipo bora tu tulie nyumbani uangalie movie ucheze game. Lakini mambo ya kuzurura zurura Derek, achana nayo kabisa. Achana nayo please.
Tana, unajua mimi sina kazi, lazima nitafute kazi.
Mimi najua hauna kazi, upo katika wakati mgumu kwa sasa hivi, lakini I promise you, mambo yako kwa sasa hivi mimi nitasimamia kila kitu. Mambo ya kula, si mambo ya nini, nitafanya kila kitu. Ili mradi tu wewe usitoke kwenda kuzurura zurura.
Sawa.
Ama uniamini.
Ndio umesema.
Jaribu kuniamini hata dakika 5. Mimi nitafanya kila kitu. Ili mradi tu hata punje nisikose kukuona kwenye mboni ya macho yangu.
Sawa, lakini kwa nataka sijui nikienda nyumbani ndio kama sijui tena.
Eric, come on, shaanza mambo yako. Hapa tu sasa hivi nataka kutoka kukuambia sitaki nikukose kwenye mboni ya macho yangu. Lakini wewe tena unaniambia sijui unaenda wapi. Derek, unaenda wapi sasa?
Okay.
Unaenda wapi?
Unajua sasa hivi ni usiku alafu unajua dogo sikumwacha katika mazingira mazuri, kwa sasa nilikuwa nataka niende nikamtembelee nione. Unajua dogo naye anaongea maneno mengi sana. Alafu anapelepeche sana, yani anakuwa naye ni kama mtu ambaye ananipa mawazo sana. Kila nikikaa namfikiria pia yeye kwamba kule anaendeleaje, si unajua nimwachia duka kwa kibanda kule anakasogeza sogeza, kwa sasa ndio hivyo.
Sikiza nikwambie Derek. Mimi kuhusu mdogo wako nitaenda kumuona. Everything nitaenda kufanya. Unanielewa? Mimi utanipa namba za simu nitampigia. Alafu nitaenda kuonana naye. Wewe baki hapa. Na licha ya kubaki hapa Derek. Unajua leo ni weekend.
Yeah.
Alafu saizi kama saa 4 saa 5. Huu ndo muda mzuri wa kwenda hata tu have fun kidogo, then to relax later baadaye baadaye.
Kwa hiyo maanisha kwamba tutoke disco au
Yes, no, kuna sehemu fulani hivi napendaga sana kwenda. Nadhani pia tuende pale pia tutaongea mengi zaidi hapa ndani.
alafu
Nimeshapachoka.
lakini Tana, unajua kuna vitu vingine nashindwa hata kukuambia.
Kwa nini?
Hivi sasa hivi nitoke cheki nguo nimeivaa, nguo nilizozivaa nimevaa siku ya tatu leo. Bandika bandua. Sasa hivi tunaenda tena disco. Nivae nguo vile vile. Barabara unapita utafikiri
Come on, Derek. Kuhusu nguo. Sawa, kuhusu nguo. Ondoa shaka. Kuna lingine? Kuna lingine?
kwamba tuko fanya hivi.
Kuhusu nguo. Tena kukununulia. Wewe baki hapa, endelea kujiandaa. Kuna duka pale pembeni barabara kama hivi unaingia kwangu. Kuna duka pale 24 hours pale kwa Chidi pale.
Afungaji yule. Si ni nguo tu simple ya kwenda nao tu Derek size tu.
Ah, simple tu.
Simple. Mimi na wewe mimi mwenyewe naona wewe unapenda vitu simple simple.
Fanya hivyo basi.
Si ndio?
Pumzika hapo.
Unapumzika. Sawa. Endelea kupumzika, si ndio?
Ah, tutoke. Kutoka ndo muhimu.
Tunatoka, naenda tu kuchukulia nguo alafu nakuja, si ndio?
Poa. Mimi nakusubiri hapa.
Yes. Haya poa.
Thought of anything yet?
Sasa nifanyaje? Hata hapi ndio. Nataka kutoka na Derek, pesa sina. Simu zangu zote zimegoma. We. Nimekwama vibaya sana leo. Sawa, nguo nimejinunulia sawa. Sasa ila natoa wapi? Sasa nikimpigia mama, kweli atanielewa? Nilivyomjibu mara ya mwisho vibaya. Huko mama sidhani kama atanielewa. Ila anyway. Acha nijaribu, mimi si ndo mtoto wa mjini bwana. Acha nijaribu. Ataingia tu kwenye kingi zangu. Haiwezekani, yaani leo lazima nitoke na Derek leo.
Hello.
Hello.
Mambo
Poa mzima.
mzima?
Nakumisi.
Sikutegemea kama nitaona simu yako.
Nimekukumbuka leo nikasema nikupigie.
Nimestuka.
Pamoja na hayo, nilikuwa nakuomba pia unisamee baby. Unajua mara mwisho tulikorofishana vitu vidogo vidogo sana, lakini I'm sorry baby, naomba unisamee kwa hilo.
Usijali bwana, yale mimi kwangu yashapita. Nimekusamehe mwanamke wangu. Mbona unaongea kiuoga hivyo?
Unamaanisha ukweli?
Mimi tu nimeona simu yako hivi nimefarijika na jinsi ambavyo unavyoongea. Nimekusamehe kabisa, yani kabisa. Mbona kama unaongea kama hauko sawa? Shida ni nini?
Yule mwenye nyumba yangu amekuja ameniletea noma hatari. Yaani ananiambia nihame hata kesho, anahitaji pesa zake. Alafu kiangalia baby mambo yangu saizi hayaeleweki, yaani sielewi nifanye nini. Wakasema kupigia simu mpenzi wangu, niazime hata kiasi cha pesa, niweze kumtuzia mwenye nyumba, ili niendelee kukaa.
Okay, hebu niambie. Una shida ya shilingi ngapi?
Wewe utakavyoona tu nitumie hicho kiasi pia nitashukuru.
Usijali mpenzi wangu, na ninavyokupenda. Ninavyokupenda. Kwanza niambie, kesho utakuja?
Ya, nitakuja usijali. Mida ya saa 8 8 hivi mchana nitakuja usijali.
Okay, sawa basi nakutumia 200,000 sasa.
Sawa basi, wewe nitumie kwenye namba yangu ya Voda.
Nitakutumia sana nusu basi. Si ndio, sita kutosha?
Yeah.
Okay, sawa.
Sawa. Poa.
Safari yangu ya mapenzi njiani umeniteka,
Ah, Prince unasumbua. Ah, mimi nishakwambia siendi, unasumbua. Oya.
Oya, vipi mzee wa kazi?
Vipi babu?
Ah, mwanangu mimi nilikuwa naelekea hivi afu usafiri wenyewe wa shida ni hapa yenyewe, yani niko nimesimama tu hapa afu sielewi yani.
Ah, ndugu yangu leo unaona una vibe sana. Sasa sikia nikwambie kitu, sawa? Wewe uko wapi sasa hivi?
Niko hapa maeneo ya nani ya Siara hapa.
Sasa sikia, wewe jiandae.
Ehe.
Jiandae, mimi kuna muamala fulani hivi naufanya kwa shemeji yako.
Oya, shemeji yupi huyo?
Eh, shemeji yako sasa, kwani humjui?
Yupi?
Stana amenicheki hapa.
Dana?
Kuna hela fulani namtumia. Alafu nikimaliza tu hapo naingia ndani navaa, alafu nakuja hapo.
Eh.
Nikikuta wapi?
Hapo mwanangu tuingie sehemu moja wanapaita refresh pale.
Si hapo chini bondeni hapo.
Yaani panaitwa refresh, tuna refresh akili.
Oya, muda si mrefu babu nakuja, usijali.
Hamna noma, mimi niko hapa basi kwa nini kusikilizia?
Ah, lakini mimi sitaki unipeleke kule hivi na nilio mimi siwezi kuenda kule. Tuingie hapa katikati Moshono hapa hivi, kuna sehemu fulani hivi pale kumepoa poa sana. Au vipi? Unyama sana, bili zote za kwangu babu.
Fresh fresh, mimi nakusikilizia.
Si ndio?
Hamna noma.
Uhakika.
Isha hiyo.
Tulia basi.
Pagawa kwa mahaba yako umenioverdose, mwenzio nishachachawa. Wasikudanganye eti uende kwa mganga unipigie ndumba ili unichanganye, wakati penzi lako mwenzo.
Basi. Bro, vipi ase?
Samani bro.
Ona sasa ushachana tayari bro. Vipi, angalia basi hata mbele.
Samani.
Sasa mani inasaidia nini sasa? Ona ushaharibu.
Kaka, bahati mbaya.
Au nikuachie?
Sina maana hiyo lakini
Unazingua, oh, angalia mbele babu. Ah. Vipi babu, angalia mbele babu.
brother, samani.
Ah, unafeli bana.
Gari amefika. Nadhani hata dereva atakuwa yuko nje. Naomba nifunge. Uko sawa?
Sawa.
Sijapendeza.
Uko sawa.
Mbona umeniangalia hivyo? Mbona umeniangalia vibaya? Ama sijapendeza?
Nipendeza, haina shida. Unajua vitu vinafanana.
Niko sawa? Vitu vinafanana. Vitu vinafanana.
Yes, unajua.
Ah.
Haiko kama nimekifananisha tu.
Kiatu. Kweli? Pia na uko tu sawa, uko simple. Simona nimekupatia nani nguo.
Kasweta kazuri. By the way, unajua kunipima.
Mambo yangu hayo.
Umejuaje size yangu muda mfupi sana?
Ah, Deriki, nimekaa nawe tokea jana. Usinalisa nakupigia simu. Na nimekuambia Nalisa.
Lakini
Sidhani kama nitakupata tena hewani.
kama umemblock.
Of course, yeah.
Tano.
Twende. Sipoteze muda. Kwa hiyo Deriki, sasa hivi umezima simu. Unanikatia patikani. Sikuhusu uko wapi?
Somea nishatakata na kovu merepewa, yani kwangu barida. Dhumuni dhumuni la moyo kukutambulisha, si uhuni. Naweka wazi na pete na kuvisha, Shangwe kwetu pambe, nasema shangwe kwetu pambe. Maexie na leftie, mpenzi wangu yo, madada e, masista e, wifi yenu yo, pambe. I'm falling